Leo katika ujasiriamali upo na mimi Mohamed Gawaza. Mohamed Gawaza ni mjasiriamali na ni mkufunzi na ni mwanafunzi pia. Anaendelea kujifunza kila siku bila kuchoka na ni mwalimu ambaye anaendelea kupambana kila siku watu wapate elimu ya wajasiriamali. Ndiyo maana akaandika vitabu vyake ili watu waendelee kujifunza, hata kama yeye atakapokufa baadaye vitabu vyake vije kuwa ni source ya mafanikio, watu wajinufaishe kutokana na vitabu ambacho alikiandika. Hata nikifika kwa Mungu huko niseme kwamba mimi kuna kitu nilikifanya, Mungu naomba unisaidie, niliwapa watu elimu. Unaweza ukaweka oda yako. Jamaa ananiambia habari ya asubuhi, nikamwambia salama mzima wewe, akaniambia nahitaji kitabu, nikamwambia kipo ndugu yangu, akanunua cha shilingi 7,000. Kwa hata wewe unaweza ukajipatia kitabu chako. Leo tupo na uzito wa sabuni za maji, na hii ni 2020, na hii pia ni Gawaza Brain. Unataka utengeneze sabuni lakini haujui vipimo, basi unatakiwa upate kopi ya kitabu. Umetengeneza sabuni umekosea, lakini sabuni imekuja kuwa chini nyepesi, juu nzito, juu chini nzito, juu nyepesi. Sasa tatizo kama hilo ni tatizo la kukosea vipimo. Whatever. Mwingine akatengeneza sabuni sabuni yake imekuwa nyepesi, yani yote imekuwa nyepesi yani. Kwa hiyo anatakiwa airudishe ije kuwa nzito. Anairudishaje? Kuna vifaa ambavyo tunaamini ukivitumia vizuri vinarudisha sabuni uzito wake kama ulivyotengeneza mwanzoni. Mimi nitakutajia tu, sitakutajia vipimo kwa sababu kuna sabuni nyingi, sabuni za aina 7 za maji maji, sio sulfonic, nini, sabuni za maji, za kipande, za chooni, za nywele, hand wash, hand sanitizer hivyo. Kwa hiyo mimi nitakutajia tu malighafi zake. Kwanza ni sodium chloride ambayo tunaweza tukasema ni chumvi ya kawaida ya mawe. Ya pili sodium sulphate ni chumvi ya kiwandani. Tatu CMC. Namba 4 alkatu. Mwisho tutakuwa na booster. Kwa hizo zipo 5 tu ambazo zinarudisha uzito wa sabuni. Sasa wewe unataka kuutumia unatumiaje? Mimi booster hii sijawahi kuizungumzia katika kitabu changu. Na achana nayo, yani siwezi kuiweka humu ndani ya kitabu changu. Lakini hizo 4 ambazo nishawahi kuziweka na ndani ya kitabu, kwa sababu gani nishazitumia? Kwa hiyo unaweza kununua kitabu changu kwa shilingi 7,000 ili uje kufahamu vizuri kwamba nikitaka nitengeneze sabuni lita 20 alafu niiongezee uzito, je, natumia sodium sulphate nitaweka kiasi gani? Au nataka nitumie alka naweka kiasi gani? Au nataka nitumie CMC naweka kiasi gani? Au chumvi ya mawe naweka kiasi gani? Ndio nilichokiandika humu ndani ya hichi kitabu. Kwa hiyo sio tu sabuni hiyo sasa, kila aina sabuni, shampoo, sabuni za chooni zote nimezungumzia. Na kitabu kingine kipo shilingi 10,000, nacho nimeelezea vile vile kwa kina kwamba unapotaka kutengeneza sabuni lita 20, sulfonic inaweka kiasi gani, CS kiasi gani. Hivyo pia katika kitabu hichi kilichozidi nimeelezea jinsi ya kutengeneza batiki, jinsi ya kutengeneza shaki, jinsi ya kutengeneza na mishumaa, na nimetengeneza mambo mengi kama vile tiba, jiki, vitu ambavyo katika kitabu cha mwanzo cha shilingi 7,000 huwezi kuvipata. Kwa hiyo hiyo ndio umuhimu wa kupata kitabu kikubwa na umuhimu wa kupata kitabu kidogo, na hasara kupata kitabu kidogo. Kwa hiyo whatever, wewe mwenyewe tu niambie bwana Gawaza, mimi nahitaji kitabu kikubwa cha shilingi 10,000 nitakutumia. Niambie mimi nataka cha shilingi 7,000 nitakutumia. Wewe mwenyewe unataka kipi? 0684863138, hizo ni namba zangu. Kwa tatizo lolote unaweza kunipigia.